Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu za baada dhuhuri, tukiwa bado ndani ya kitabu Talaq. Jana tulianza mlango wa dhihar na tukaeleza maana ya dhihar katika sheria ya Kiislamu ni mwanamume kumfananisha mke wake na mwanamke ambaye kwake yeye ni haramu milele kumwoa. Tukatoa mfano wa mwanamume kusema kumwambia mke wake kwamba anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu, au wewe kwangu mimi ni kama tumbo la ukhti yangu, au wewe kwangu mimi ni kama paja la shangazi yangu, wa hakadha. Yani mwanamume amfananishe mke wake na mwanamke ambaye kwamba ni haramu kwake yeye milele. Leo mwenye kitabu akiendelea anasema kwamba hukmuhu haramun wa huwa min alkabair. Hukmu ya dhihar, mwanamume kutamka maneno hayo kumwambia mke wake ni haramu, tena ni katika madhambi ambayo kwamba ni alkabair, yani madhambi makubwa, kama tunavyosikiliza kila siku au kama tunavyosikia kila siku kwamba kuna madhambi ambayo yanajulikaniwa kama as-saghair, madhambi madogo, na kuna madhambi vile vile ambayo yanajulikaniwa kama alkabair, yani madhambi makubwa. Kwa hiyo jambo la dhihar ni madhambi, tena ni katika madhambi makubwa. Dalili ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia kwamba walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'adhuna bih wallahu bima ta'maluna khabir. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina ila akhir al-aya, ambayo kwamba ziko katika Suratul Mujadala. Baada ya kuelezwa kwamba dhihar hukumu yake ni haram na mwenye kufanya dhihar ni lazima afanye jambo moja katika mambo matatu. Jambo la kwanza ni itqu raqabatin mu'minatin salimatin min al'uyub almudirra fil al'amali walkasbi, ni atoe ama aachilie hur mtumwa ambaye kwamba ni mu'min, yani Muislamu, mtumwa aliyekuwa amesalimika na nuksani zote ambazo kwamba zitamtilia kasoro katika kufanya kazi kwake na katika kuchuma, yani mtumwa ambaye kwamba ni wa kisawasawa, mtumwa aliyekuwa na thamani kamili, umwachilie. Anasema usipopata mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabiaini, ni kufunga miezi miwili iliyofuatana, yani 60 yauma, siku 60 zilizofuatana ufunge. Fa in lam yastati' fa it'amu 60 miskina, usipoweza kufunga basi wewe ni kuwalisha maskini 60. Sasa hii iliyokuja hapa ni dalili ya kutoka katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atuambia walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wale ambao kwamba watawafanyia dhihar wake zao, thumma yauduna lima qalu, kisha wakarudi au wakajirudi katika yale ambayo kwamba wameyasema. Fatahriru raqaba, ni kuachilia hur mtumwa, min qabli an yatamasa, tena kafara ni kuifanya kabla hujamgusa yule mwanamke. Kwa mfano umefanya Fanya tendekeza na ukamwambia mke wako maneno kama hayo, kisha ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, astaghfirullah, mbona mimi nimefanya hivi? Mbona mke wangu leo nimemtamkia maneno kama haya? Lakini tayari ushafanya nini? Ushatamka. Sasa usije ukasema nimejuta, wacha niendelee na mke wangu ama nimwingilie ama nistarehe na yeye. Haifai. Maadamu umetoa maneno hayo, kwanza toa kafara. Toa kafara ambao kwamba ni mtumwa ambaye ana sifa zilizotajwa. Kama huna, ufunge siku 60 bila ya kumgusa mke wako. Usipoweza kufunga siku 60, ni ulishe maskini 60, hata kama ni kwa siku moja, kwa mara moja. Kisha baadaye ndio ufanye nini? Uweze kumwingilia mke wako. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, ni utoe mtumwa kabla hamjagusana na mke wako. Naam, dhalikum tu'adhuna bihi wallahu ma ta'maluna khabir. Faman lam yajid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu ambaye kwamba hakupata mtumwa wa kumwachia hur, fasiyamu shahraini mutatabi'aini, basi na afunge miezi miwili iliyofuatana. Na hapa kuna nukta muhimu ambayo kwamba lazima ifahamike. Wakati wowote unapoambiwa wewe hukumu yako ni kufunga siku 60, kwa mfano umemwingilia mke wako katika mchana wa Ramadhani, au umefanya dhihari, au umefanya makosa mengine yoyote ambayo kwamba kafara yake ni kufunga siku 60, basi fahamu kwamba siku 60 zile zinaanzia kuanzia utakapoanza mpaka siku ya 60, yani mfululizo. Ufai kuanza kusema wiki moja alafu acha mpumzike bwana, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, halafu nitakamilisha. La, wacha ufunge wiki moja au ufunge wiki mbili ama mwezi mmoja, hata ukafunga siku 59, siku ya 60 ukiwa mgonjwa, 60 ikiharibika hiyo imekansoliwa. Ina maana bado siku 60 unazodaiwa ziko pale pale. Siku 60 lazima zikamilike kwa mpigo mmoja, kama namna neno lako lilivyokamilika kwa mpigo mmoja. Wewe mke wangu, wewe umezidi sana, kwanza umeniudhi hata kukuona sitaki. Kwanza kutoka leo wewe nakuona kama mgongo wa mama yangu. Hayo maneno uliyatoa yote kwa mpigo mmoja, kwa mara moja, hukuweza kuyakatakata. Na pengine ungetia akili ya kuyakatakata usingefikia katika kumwambia mke wako maneno hayo, kwa sababu maneno yale wewe wayasema kwa hasira. So hasira ikikushika ukianza kuyasema yakate, sema mengine nitamalizia baadaye. Ina maana hali yako ya kawaida ikirudi hutofanya nini? Hutosema. Kwa hiyo kama ambavyo maneno uliyasema kwa mpigo mmoja, wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mama yangu. Kwa hiyo siku 60 nazo uzipige nini? Kwa mpigo mmoja, zote mara moja, hakuna kukata. Na ni hivyo ufahamu kwamba ukifunga siku 59, siku ya 60 ikatokezea dharura yoyote katika ulimwengu, hakuna dharura yoyote, hata ukifa ukifufuka, anza kufunga siku 60. Kwa hiyo hakuna dharura ya kukata siku 60. Naam, Mwenyezi Mungu anasema fasiyamu shahraini mutatabiaini, afunge miezi miwili iliyofuatana, yani siku 60 bila ya kukata siku moja. Naam, min qabli an yatamasa, vile vile kabla hamjafanya nini, hamjagusana. Usije ukasema mke wangu mimi nishafanya jambo hilo, nishakwambia pole sana na astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atanisamehe, lakini ningekuwa na mtumwa mimi leo ningefanya nini? Ningemtoa, lakini kwa bahati mbaya sina, isipokuwa nitakwenda katika daraja ya pili. Ni kufanya nini? Ni kufunga siku 60 mfululizo. Kwa hiyo inshallah mimi nitaanza kufunga siku 60. Kwa hiyo inshallah leo kazi zetu usiku zifanye nini? Ziendelee. Hakuna kazi za usiku kuendelea mpaka ufanye nini? Ufunge siku 60 zimalizike, kisha ndio baadaye kama ni kazi za usiku ama kazi za mchana zifanye nini? Ziendelee, wahakadha. Kwa hiyo wakati utakapokuwa wafunga, ungepata mtumwa ukamtoa siku hiyo hiyo, basi ingekuwa basi siku ya pili ama siku ile ile au hapo hapo baada ya kutoa ungerudi na mke wako ukawa unaruhusiwa kufanya lolote, lakini huna mtumwa, ni kufunga siku 60. Basi mimi sasa maadamu nishaamua kufunga siku 60, radhitu billahi rabba, nimekubali kufanya nini? Kutoa kafara ya kufunga siku 60, lakini mke wangu si wajua mimi nishakubali kufunga. Kwa hiyo ya nini haya mambo mengi na kuniwekea mipaka na kunikanyagia?
Mwanamke atakwambia la, sikusema mimi. Mwenyezi Mungu anasema fasiyamu shahraini mutatabi'aini min qabli an yatamassa, kabla hamjagusana. Sio ufanye mambo yako halafu siku 60 zisikamilike. Kwanza kamilisha siku 60 halafu ndio ufanye nini? Urudie kufanya mambo yako. Faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina, ambaye hatoweza kufunga siku 60 basi lisha maskini 60. Lau una uwezo wa kuwalisha maskini 60 siku hiyo hiyo, wote walishe kwa mara moja, kazi imefanya nini? Imemalizika. Haya yote yanatufahamisha sisi uzito na ubaya na kufanya taghlidh ya haya maneno ambayo kwamba ni maneno machafu, maneno ya aibu, maneno ya wandawazimu, maneno ya wanaume ambao kwamba hawajui maadili, wanaoweza kuwatamkia wake zao. Dhihar, ila, haya yote ni maneno mabaya ambayo kwamba hayatakaniwi kufanyika katika ndoa. Ndoa ni hishma, ndoa ni ihtiram, ndoa ni adab, ndoa ni rahma, ndoa ni sakina, ndoa ni waqar, ndoa ni mawadda. Yani kila sampuli ya uzuri iko ndani ya ndoa. Kwa hiyo inapofikia kwamba ndoa ni makonde na mateke na dhihari na ila, hiyo sio ndoa tena. Sasa ushafanya maisha ya ndoa ni maisha ya vita. Ushafanya maisha ya ndoa ndio maisha ya kwamba mtu hana raha anapoingia katika maisha hayo. Ndio wale walioko nje ya ndoa wakiona maisha ya ndoa wanavyoendelea, msichana akwambia, angalia, mimi sina haja ya kuolewa, na kwanza ukinitajia jambo la kuolewa mimi nazimia, naanguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametishika na maisha ya ndoa, namna alivyoona ndugu yake wa kiume alivyoishi na mke wake, na namna alivyoona dadake alivyoishiwa na mume wake, au namna mtoto alivyoona babake na mamake wanavyoishi. Ndio hivyo wanakuja kukataa kuolewa. Ama mvulana anakuambia do, yale niliyoyaona mimi kwa ndugu yangu yaliyompata, mimi niache bwana, mfanye kazi yangu, nipate pesa zangu, nifanye nini, ni relax. Lakini kuoa never, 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 haitofanyika. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale walioingia katika maisha ya ndoa wanakwenda kufanya mambo ambayo kwamba sio mambo ya ndoa. Lakini leo wangekuwa wanaonesha uzuri katika ndoa, leo wangekuwa wanaonesha kwamba ndoa ni rahma, uoneshe sikitiko lako wewe na mke wako. Leo wangeonesha kwamba ndoa ni mawadda, wakaonesha manake mapenzi na sikitiko na huruma baina ya mume na mke wake, basi kila mmoja angetamani hayo pia yako. Kuna vijana wanatamani kuoa kwa sababu ya yale ambayo kwamba wameyaona katika wanandoa. Hawa wamebahatika kuona mazuri, kwa sababu ndoa ni uzuri. Haya yanayotokezea mambo ya dhihari na ila na makonde na mateke, hawa ni mujrimin. Hawa ni wale watu ambao kwamba hawakufahamu maadili, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwisho wa jambo ameweka talaka. Talaka hikma yake ni kuondosha matatizo na kumuhami na kumtetea na kumuokoa, ima msichana ima mvulana. Katika hikma za kuwekwa talaka ni kwamba talaka ni nini? Ni uokozi. Inapokuwa sasa maisha hayendi tena, kabla hujafika kuinua mkono, kumwinulia mke wako mkono, heri afadhali imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, kuoana kwa wema na kuachana kwa ihsan. Lakini inapokwenda ikawa ni mavurugu sasa, watu washapigana, kukurkakara, maneno machafu yatoka, ndio maneno haya hufika baadaye. Vita ndani ya ndoa, basi mwanamke hataka kuachwa, mwanamume hataka kumwacha, basi nipe mahari yangu. Maneno ya ajabu ya ajabu, mazito mazito. Ndoa haitaki mambo hayo, lakini haya yote yamewekwa kwa kuwa mwanadamu ndiye yule yule ambaye kwamba hujitoa katika ikram alowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad karramna bani Adam. Wajitoa katika nguo hiyo ndio ukaweza kufikia katika masala ya dhihar na ila na mengineyo kama hayo. Kwa hiyo wale ambao wako nje ya ndoa, wengine hutamani kuingia katika maisha ya ndoa kwa sababu wameona raha kwa wale ambao kwamba wameoana, na wengine walioko nje ya ndoa wamechukia kuingia katika ndoa kwa sababu ya yale matatizo walioyaona katika wanandoa. Kwa hiyo ndoa ni uzuri, ndoa ni raha, ndoa ni rahma, ndoa ni sakina, ndoa ni mawadda, na hayo ndiyo yanayofaa kuishiwa nayo ndani ya maisha ya ndoa. Ashahid, Ukifikia katika hali ya kumfanyia mke wako dhihar, ufahamu kwamba umeingia katika jambo ambalo kwamba ni haramu, na haramu yenyewe ni katika alkabair, katika madhambi makubwa. Mwisho wa jambo, hukumu yako wewe ni lazima utoe kafara. Tena kafara zenyewe ni murattaba. Kuna kafara ambazo kwamba ni mukhayyara na kuna kafara ambazo kwamba ni murattaba. Hizi kafara tatu mara zote hufuatana au mara nyingi hufuatana, lakini kuna mahali ambazo kwamba utazikuta ufanye yoyote katika hizi, lakini kuna mahali utazikuta lazima uanze ya mwanzo. Ikiwa waiweza hii uifanye, usipoweza huwezi kuruka ya tatu, lazima ufanye hii ya pili mpaka uwe huwezi hii ya pili ndio uruke ufanye ya ngapi? Ya tatu. Na hapa ni katika hizo, unapomfanyia mke wako dhihar, lazima kwanza uanze na kuachilia hur, mtumwa ambaye kwamba ni mzima, aliyekuwa hana kasoro yoyote ya kuweza kumfanya yeye afanye kazi yake kisawasawa, kwa sababu ilikuwa katika malengo ya watumwa ni wapate kuwatumikia mabwana zao. Lakini alhamdulillah, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na Uislamu umekuja kuondosha utumwa. Leo hakuna utumwa. Kwa hiyo kwa kuwa hakuna utumwa leo, ina maana yaliyobakia ni mangapi? Mawili. Mwanamume anayefanya dhihar lazima afunge siku 60 mfululizo, wala hakuna kwamba siwezi, mimi nitatoa nitalisha maskini 60. La, kwanza funga miezi miwili mfululizo siku 60. Na ukisema siwezi, Mwenyezi Mungu hakujua kwamba waweza. Na unapochukua hukumu ya kuwa huwezi, uende katika la pili, urudi umrudie mwanamke yule, fahamu utaishi katika zinaa miaka yote na utaishi katika haramu miaka yote, kwa sababu yule mwanamke uliomfanyia dhihari ashatoka katika nini? Katika mipaka yako, na ashatoka katika boma lako. Mpaka ufanye haya ndio wafanye nini? Wamregesha. Kwa hiyo ndio ukaambiwa mwanamume unapofanya dhihar mambo ni mawili: ima umwambie mke wako, mimi nakuona wewe ni kama mgongo wa mama yangu, tena nishakuacha. Hiyo imefanya nini? Imeisha. Kwa sababu dhihar katika siku za ujahilia ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni talaka. Kwa hiyo unapofanya dhihar pale pale wafaa umwambie mke wako kwamba mimi nimekuacha, kazi yako huwa imeisha, ili upate kufahamu kwamba unapofanya dhihari huwa wewe ushafanya nini? Ushatoka katika boma la ndoa. Kwa hiyo kutaka kurudi kwako ni mpaka haya uliowekewa ufanye nini? Uyakamilishe, ndio baadaye waweza kurudi tena. Naam. Arkanu dhihar, nguzo za dhihar wanasema ni mudhahirun azawju alladhi yasluhu talaquhu. Nguzo ya kwanza ni mume ambaye kwamba talaka yake yaswihi. Tumetaja sana wale ambao kwamba talaka zao haziswihi. Ya pili ni mudhaharun minhu, ni yule mtu ambaye kwamba wamfanyia dhihar ambaye ni nani? Azauja, ni mke. Athalithu mushabbahun bihi, kipatikaniwe kitu ambacho kwamba wakifananisha katika kufanya dhihar, na hicho kitu chenyewe ni yule mwanamke ambaye kwamba ni haramu kwako wewe kumuoa. Lazima utaje kwamba wewe kwangu mimi ni kama ukhti yangu, wewe kwangu mimi ni kama khale yangu, wewe kwangu mimi ni kama shangazi yangu. Naam. Arabiu sighatun lafdhun yush'iru bidhihar. Nguzo ya nne ni tamshi, lazima utoe tamshi ambalo kwamba litamaanisha dhihar. Sio mwambie mwanamke mimi nataka uende kwenu bwana. Unajua mmemaanisha nini? Mmemaanisha kwamba wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mama yangu. Hiyo haikumaanisha. Yani utoe tamshi ambalo kwamba litamaanisha nini? Dhihar. Naam. الظهار يكون بالتشبيه، الظهار يكون بالتشبيه بالمحارم أو بجزء منهن، كقوله أنت محرمة علي كظهر أمي أو أختي أو عمتي أو خالتي أو غير ذلك من المحارم. Anasema dhihar inakuwa kwa kumfananisha mke wako na mwanamke ambaye kwamba ni haramu kwako wewe kumuoa, au umfananishe mwanamke mwenyewe kamili, au umfananishe na kiungo chake. Kama tulivyosema jana, kumwambia mke wako mimi nakuona wewe kama paja la shangazi yangu, au wewe kwangu mimi ni kama paja la shangazi yangu. Kwa hiyo umfananishe na yule mwanamke mzima, au umfananishe mke wako na kiungo cha yule mwanamke. Naam. Kaqaulihi anti muharramatun alayya ka dhahri ummi, kumwambia mke wako wewe ni haramu kwangu mimi kama mgongo wa nani? Wa mama yangu.
Au ukhti, ama dadangu, au ammati, ama shangazi yangu, au khalati, ama khale yangu, au ghairi dhalika min almaharim, au yote katika wanawake ambao kwamba ni maharim kwako wewe. Idha talaffadha az-zawju bidhihari lizawjati wa atba'ahu bitalaqi waqa'a at-talaqu wa laysa alayhi kafara, wa idha arada ar-raj'ata lazimatuhu al-kafara. Kama tulivyotaja kwamba mwanamume anapotamka matamshi ya dhihar kumtamkia mke wake, thumma atba'ahu bitalaq, kisha ikaifuatanisha na talaka, waqa'a at-talaq, itakayotokea hapa nini? Ni talaka. Walaysa alayhi kafara, wala haiwi tena kwamba mwanamume lazima atoe kafara, kwa sababu ushakata ile dhihar kwa kuwa umeileta maana yake, kwa sababu dhihar ni nini? Ni talaka. Kwa hiyo ukiifuatanisha na talaka ni kwamba wewe umeacha, japokuwa haifai kuacha kwa lafdhi ya dhihar. Kwa nini kuacha kwa lafdhi ya dhihar? Mwambie mke wako tu, mimi msako bi ma'ruf na tasrih bi ihsan, kwa hiyo kutoka leo mimi nimekuacha, si mke wangu, basi hakuna shida. Kuachana si uadui, wala kuachana si vita, wala kuachana si kwamba sisi tumekatana. Riziki ikishakwisha haina mwenye kunini kulazimisha. Mwenye kuweka riziki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kuimaliza ni nani? Ni yeye. Kwa hiyo huwezi kulazimisha kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ashakiondosha, isipokuwa wewe lako ni kwamba unapoona kwamba sasa hapa siwezani tena, mweke chini mke wako, mke wangu, nasikitika kwamba unipenda sana, lakini mimi kila nikiangalia naona moyo wangu hauko tena kwako. Kwa hiyo ningeomba unisamehe, nakupa tu kiasi ya mwezi mmoja utulize moyo wako, mimi niko na wewe hapa kiasi kiasi kidogo kidogo. Kiasi ya mwezi mmoja itakuwa psychology yako ishachukua kwamba mimi nafanya nini, naachwa. Bas hiyo ndio maana imsakum bima'rufin au tasrih bi ihsan. Lakini sio eti mke wako akupenda na unajua kwamba mimi huyu mwanamke yuwafa kwangu mimi, umeenda zako kazini huko moyo wako unakutuma basi humtaki tena, ukija bwana mimi nishakuacha, uenda zako. Upigiwe simu bwana mke wako anashikwa na wazimu, au apigiwe simu bwana mke wako amejichoma, au apigiwe simu mke wako amefanya nini, amejirusha gorofa. Hamisi mke wangu mmemwacha, achukuliwa tu ndani. Kumbe mwanamke maana kujifanya hivi ni nini? Ni wewe umemwacha ghafla ghafla. So lazima akili itumike, na akili haiwezi kutumika mpaka inapotumika ubinadamu. Watu wengi wanakwenda bila ya kutumia tabia za kibinadamu za kawaida, kwa sababu tabia za kibinadamu za kawaida ni tabia mzuri na tabia njema na tabia za akili. Na akili maana yake, wenye kutuambia wanatuambia kwamba akili ni umiliki uko ndani ya moyo wa mwanadamu, unamziwia yeye kufanya mabaya. Malakatun fil qalbi tamna'u sahibaha an irtikabil fawahish, ni umiliki ndani ya moyo unamziwia mtu kufanya nini? Kufanya mabaya. Kwa hiyo unapofanya jambo baya, fahamu wakati unapofanya jambo baya wewe huna akili. Wakati wowote ukifanya jambo ambalo kwamba ni baya, fahamu wakati ule ulipofanya ile jambo wewe huna akili. Lakini kwa sababu ukiwa na akili, akili inakuzuia usifanye jambo baya. Hakadha. Kwa hiyo inapokuwa umeona kwamba mimi sina tena haja, haina haja ya kutamka maneno ya ila, maneno ya dhihar. Kwa hiyo namna hiyo. Kwa hiyo ikiwa umetamka dhihar kisha ukafuatanisha na talaka, fala alaika kafara, huna kafara. Lakini idha arada zawjatu arrujuu lazimatuhu alkafara. Fahamu ukitaka kumrudia mwanamke lazima utoe nini? Utoe kafara, kwa sababu umerudi pale pale ulipokuwa umeondoka. Anasema adhiharu muabbadun wa muaqqat. Dhihari iko sampuli mbili, kuna dhihari ambayo kwamba ni ya milele na kuna dhihari ambayo kwamba ni ya wakati. Lakini inshallah kwa leo tutosheke na haya ambayo kwamba tumezungumza. Inshallah darasa zinazokuja au darasa ya kesho tutazungumza sampuli za dhihar, tupate kujua dhihari ambayo kwamba ni ya milele na tupate kujua dhihari ambayo kwamba ni ya wakati. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi, وفقنا اللهم للخير وعنا عليه برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله رب العالمين.